Nimesimamisha kwa muda uhamisho wa watumishi wa halmashauri kutoka vijijini kwenda kwenye majiji mpaka nitakapojiridhisha na takwimu sahihi za idadi ya watumishi au uhitaji wa watumishi katika mamlaka za serikali za mitaa. Ninao wajibu wa kufanya msawazo wa watumishi katika mamlaka za serikali za mitaa. Haiwezekani halmashauri ambayo ina uhaba wa walimu 80% unampunguzia walimu 10, unapeleka walimu hao kwenye halmashauri ambayo ina uhaba wa 5%. Mimi sio waziri wa TAMISEMI kama nitaruhusu hali hii iendelee kutokea. Kwa hiyo nimekuwa mpopola kidogo, lakini nitoe rai kwa watumishi wa serikali. Tunatambua haki ya mtumishi kuhama, haki ya mtumishi kuwa na mke wake na mume wake. Ndiyo maana nimeruhusu uhamisho wa kubadilishana. Nimeruhusu kama kuna mtu leo anataka kutoka Dodoma jiji aende Kongwa, aende Chemba, huyo aruhusiwe mara moja. Juzi nilikuwa Iringa, nimekutana na mtumishi ananiambia yeye yuko Iringa vijijini, mke wake yuko manispaa ya Moshi, kwa hiyo anataka kuhamia manispaa ya Moshi. Kwa nini mke wake asiende Iringa vijijini? Why? Kwa nini mume asiende halmashauri ya vijijini? Yaani wenye ndoa wanataka kwenda halmashauri za mijini tu. Ndoa ziko kwa walioolewa mijini tu, hawa vijijini hawana ndoa. Kwa hiyo mimi nimeshatoa maelekezo kwa katibu mkuu. Kama leo kuna mtumishi anataka kutoka Kigoma mjini aende Kigoma vijijini, ruksa. Kama kuna mtu leo anataka kutoka Tanga jiji ninakotoka mimi aende Bumbuli, aende Pangani, aende Mkinga, ni ruksa. Kwa sababu waziri, kazi yangu ni kufanya pia msawazo wa watumishi.